Sijakataliwa tofauti na wao. Hapa nilikuwa na sebenza, mtoto anikubali, nikanambia atanijibu. Jibu langu ananipa jioni. Kwa sababu mimi sitongozaji wa na wewe upo mzee.
Mimi nipo kwenye collab ile.
Chongo na kuhusu.
Ndio nimeingia sasa kwenye collab rasmi sasa, kanishirikisha huyu bwana.
Ah, mpo wawili.
Tupo wawili.
Ndio mnachunguza chunguza mambo ya watu.
Ah, natoka.
Yako eh.
Mie. Ah, mimi mwanangu sijielewi.
Wewe ujielewi?
Sijielewi mwanangu. Sio kama watu wa Kinondoni tu.
Ah, upinde.
Sio watu wa Kinondoni.
Sasa unatangaza mambo ya kiume, unaenda kutangaza wewe mtoto wa kike.
Mimi ndo nilipo mwezio. Hii imetoka hii. Bwana, hai mapema.
Twende bwana.
Haya, tunaondoka. Nipite wapi hapa kuna shimo?
Bwana Mkojani?
Haya bwana. Masuti nipite wapi hapa kuna shimo?
Pita tu hivyo.
Ah baba.
Friji bovu hilo. Pesa imetoboka zamani. Hakuna eh.
Hamza.
Yaani hilo ni kabati hilo. Mnakuwekea vyombo.
Au kuja kuku.
Sawa sawa. Tapambana tu hivyo hivyo.
Ndoa zao hukimbia, kana kwamba kuna wanaume kama mabinti.
Kwambie kitu. Kuna vitu vinahitaji uvumilivu. Unaelewa bwana? Yaani kuna vitu vinahitaji uvumilivu. Alafu kama mtoto wa kiume, hivi vitu ukivumilia, mbona vinawezekana ndugu yangu? Mimi nakuelekeza, mimi bwana simkangafu nikwambie kweli. Tena kuna magrupu kibao. Magrupu yanakuambia kabisa upendo, full upendo. Unakuta dada kibao anatumia picha. Dada anakuta yuko mtupu amevaa mwanandani na mwanandani yake anakuwa na kamba hivi. Unazijua kamba? Unatumia unaangalia nani umpendaye. Unamdownload pale anakuja kwako wewe fresh. Wewe unahangaika nale. Kuna wanawake kibao mbona amejazana rafiki yangu? Mwajuma mkakamavu. Wapo kibao tele tu. Hapo wazuri kishenzi mwanangu yani. Una request tu bwana ukasema gani hapo anakutumia hapo. Dada watu wanakuja.
Yaani mimi nikajua mshenga wangu unaenda kunibembelezea yule binti ili niendelee kuwa naye, achane na yule mwanaume. Cha tamaa kwamba niachane naye kweli?
Kwa nini mimi na mwanamke mimi?
Shika mawili na mmoja mponyoka wanakaba,
Hauna.
Mimi na miaka mingapi na kamkangafu? Mimi mwenzangu naona uvivu mpaka kwa nguo hivi. Sina mtu sasa nini unaniona? Kuoga wewe siogi na muoga nani? Unaoga na mtu. Ah, wewe unaenda kuoga una hata mtu. Ndio hao unajalala ndio kupiga mswaki. Tunaharibu dawa tu. Mimi sasa hivi mwenzako niko single na enjoy tu. Kienda kidebe na ruka mpaka asubuhi. Napiga vipenga tu. Sho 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 mapiano. Sasa unahangaika na wachumba rafiki yangu, achana nao nisikize nini? Yaani wanawake wapo chungu mzima. Cha msingi ku download tu, unanielewa bwana?
Kudownload wapi mzee? Yaani wewe bado mambo ya wanawake anakupelekesha namna hiyo kubwa zima una discuss discuss.
Wewe sikiliza, njoo njoo. Njoo nikuelekeze kitu.
Wewe unanitaja kama hivyo mshamba.
Wewe nakuta hivyo mshamba mwenyewe mshamba wewe.
Ehe.
Nisikize nikuelekeze sawa.
Eh.
Kuna vitu vingine wanaume wanapozungumza wewe sio unaleta umama umama.
Mama umama, wote sasa nikwambia ile simu naenda kutangaza.
Wewe unataka umama umama. Eh.
Sasa hii ndio nimeivaa kaa koti.
kwamba kuna wanaume kama mabinti.
Hii nazunguka nayo kijiji kizima, nitahadisia kila kijiwe, kila maskani. Wewe, kwani yule mwanamke ana kitu gani wewe unashindwa kumwacha? Mimi yule mwenzako pale nilikuwa nataka kumtapeli. Wewe sikuwa mapenzi naye lolote, alinishtukia.
Wewe mshamba.
Wewe pia mshamba.
Punguza ushamba.
Afu sikia nikwambia uchawa una umri. Sio unamwona ana makoti hapo unaanza kutetea uchawa, unaanza kumwambia wewe sijui mwanamke atampata wapi?
Umri gani? Baba Levo nani mkubwa?
Ndio mjiulize sasa, mkae kule mjitazame nani mkubwa, mpime DNA mtamjua mkubwa nani. Huyu kijana mwenzio mwambie ukweli, hawezi kumpata yule mwanamke, acha kumtetea ujinga.
Acha ushambenga wewe, unataka wewe unataka utoe.
Ushashamba. Sawa, unataka sawa tufanye na upendo.
Mimi nakuelekeza.
Wewe unaweza kunikuna.
Wewe kwa mimi nakueleza na wewe unaona nataka vipi yani?
Wewe unaweza kunikuna. Unaweza kunikuna njoo.
Wewe sikiliza
Acha naye. Acha naye.
Wacha nisome kodi.
Acha naye.
Unanisikia?
Acha naye.
Na msome kodi.
Acha naye.
Wacha nisome kodi.
Acha naye.
Mwone yule pale, mwone yule pale, anatapeliwa jamani. Pepo la ngono limeshamili. Ah, Maya.
Mchawi unatisha.
Jamani, mimi mwenyekiti nimekuja hapa na fundi yangu kulimaliza lile tatizo lilikuwa linasumbua hapa kijijini. Sisi tumeelewana?
Tumeelewana.
Sasa nisiwe mwongeaji sana, nitamruhusu fundi yangu afanye shughuli yake.
Oya na ile mambo ya
Ah, Dr. Simba. Fanya shughuli yako.
Simba majini.
sawa.
Shawa shawa.
Fanya kazi yako.
Hilo nimekuelewa mwenyekiti. Jamani, naombeni niwanyamazisheni na mnyamaze huko mlipo, sababu nataka niwaambie kitu kimoja. Mnaona mnasherekea shughuli yenu, lakini huyu mwali ni sababu kubwa na tatizo kubwa katika kijiji chetu.
Ndio.
Nyau nyau kaja hapa nyau nyau.
Mwali huyu kwanza hapo alipo mkoleni, wana makafara yao waliyokubaliana waje kuyaweka katika mkole huu.
Lakini mganga, kwa hiyo mnaona mnasubiri siku ambayo mimi namtoa mdogo wangu ndio mnaamua kuja kuniletea drama, si ndio? Yaani mimi naamini haya ni mazingaombo. Hivyo ni vitu vya mazingaombo. Mdogo wangu na uchawi wapi na wapi? Mwenyekiti, na wewe unanifanyia hivyo siku ya sherehe ya mdogo wangu, na mnajua kabisa leo ni siku kubwa kwa mdogo wangu. Yeye na uchawi wapi na wapi?
Weye kwanza kwa jina unaitwa Maya, una sifa za kuwashika, hiyo na kawaida yao.
Ngoja hapa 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 hapa. Wewe kweli. Wewe hiyo kweli. Wewe umemwacha rafiki yangu Mkojani, rafiki yangu Kibuyu, unakumbuka wewe? Mimi nikaenda kutangaza kijiji kizima wewe, unakumbuka? Unakumbuka? Ah, wewe kumbuka tu. Lakini usiongee sasa, unaweza kwenye mababa wenu wa shughuli eh. Endelee.
Nataka nikueleze kitu kimoja. Kwa macho yako huwezi ukaona, ila wenye macho matatu wanaona kinachoendelea katika shughuli ya ndugu yako. Kwanza kwenye mkoba wako kuna mshinga na uomba huo mshinga. Changamka! Safiri! Naomba kitambaa katika kichwa chako.
Ile midole kama ngado mganga eh. Bwana balaa.
Changamka. Naomba nishikilishe wananchi.
Tunakushikilia, haikuza kusikiliza.
Hili ni jambo la mwisho. Leo naamua kutoa siri ya binti huyo, sababu binti huyu ndiyo anayesababisha matatizo hata katika kile kishima kule bondeni.
Indisha, chimba popotesha mdomo hii.
Binti, naomba hili ni jambo la mwisho, nitolee kaniki uliovaa kipindi unapewa masharti katika shughuli yako. Naomba haraka sana. Leo nimepata changu mama, leo kuna ushauri tena leo. Mwenyekiti, mimi naona kazi yangu nimemaliza, ila kuna jambo moja
Naam. Ndio.
nataka nikwambie wewe mzee, wewe ndio uliosababisha matatizo makubwa sana kwa nguvu zako, ushaona zinaanza kukupotea katika ushauri wako.
Na ukaamua kumlishisha binti yako ushawi huo ili awateshe watu, itafika kwangu tu. Na maanisha we mshe utakapokusha tena ushawi wako, nadhani hautokuwepo katika kijiji hichi tena.
Sawa.
Na wewe binti, utakaporudia mishesho hii, maana umewatesha mpaka marafiki zako na mashoga wako na kumtoa mwenyekiti katika kwenda kufanya kazi ya kuzoa majani mchana kweupe kwenye shamba la
Nilima mimi kauka kwa majani.
mwenyekiti.
Namna.
Mimi nimemaliza tatizo.
Weka msongo.
Jamani, mnaweza mkaendelea na shughuli yenu.
Chawino wanga umekisiri bwana.
Kumbe yule mchawi. Kione kilivyoshupaza, kitoto akinenepi, kitoto kila siku vibega juu kama mgonjwa, sio ugonjwa gani anayoumwa. Kumbe ana mambo yake kichwani aliyobebeshwa.
Siku ya shughuli mtoto wa kike kaja kuumbuliwa. Aibu. Tena limemshuka pale.
Aibu mwenzangu yule.
Ndio maana tulikuwa tumuelewelewi.
Yule mganga sasa katokea wapi? Maana mganga konki.
Mganga noma yule. Hey.
Tunaamka nakwambia asubuhi mara mwili unauma, mara sijui kitu gani kinauma. Kumbe yeye kazi zake hizo anafanya kutufanyisha sisi kazi.
Tena siku ile iliyokuja ile siku ile sema umechoka choka. Yaani yeye itakuwa kafanya kazi yake.
Mtoto noma yule. Yaani bwana Mungu alivyomuumba. Yaani shughuli yake mwenyewe. Kenda kaumbuka mtoto wa kike.
Binti mdogo anabeba mizigo mizito. Babu yake, yaani babu yake na yule. Ndio kumkabidhi mzigo kama yule.
Shoga yangu naweka na babu kama ule huwa mapema utaupata. Umuone babu yako utaupata. Maana kaka mwenzangu.
Hey, kweli ni mwali mchawi.
Yule mchawi.
Ukitazama sura zao kama watu ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu ndugu yangu. Kweli dunia mapito, watu wanapita vibaya. Kubadili nyeusi kwa nyekundu ni chapu tu. Kuna vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wanga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia. Wengine kudanga, madada zetu hawa ndoa zao hukimbia, kana kwamba kuna wanaume kama mabinti. Shika mawili na moja mponyoka wanakaba. La huku la kule, la kule la huku. Mama, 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 mama. Mwali, mwali, wewe, mwali, mchawi, mwali,